Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena, na hizi ni dakika 7 za ufunuo, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameweza kutupa. Namshukuru pia Roho Mtakatifu kwa ajili yako wewe msikilizaji, lakini pia kwa neema ambayo ameweza kuachilia sisi kuweza kujifunza na kuelewa kile ambacho natamani tuweze kukielewa kwenye majira haya. Na kwa neema ya Mungu siku ya leo tutakuwa tunaanza somo jipya, na kichwa cha somo ni God's Time kama unavyoona hapo kwenye posta, na kwa Kiswahili ni wakati wa Mungu, ama wakati wa Mungu ni upi? Tunapokuwa tunazungumza na kusema kwamba wakati wa Mungu ama nasubiria wakati wa Mungu, tunakuwa tunamaanisha nini hasa? Na kwenye somo hili na series hii ambayo tunaanza siku ya leo kwa sehemu ya kwanza, tutaweza kupata ufunuo ambao Roho Mtakatifu ataweza kutusaidia kuweza kuelewa when we say the time of God, what is the really meaning of the time of God. Pasipo kuchukua wakati mwingi, naomba tusome kitabu cha Mhubiri 3, kitabu cha Mhubiri 3:11. Biblia inasema kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Na hili ni moja tu ya andiko, yako maandiko mengi ambayo yanaonyesha kwamba kuna kitu kama wakati wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaitwa wakati wa Mungu. Kupitia series hii tutaweza kupata majibu na kuweza kujifunza kwa ufahamu wa kiroho na ufunuo ambao Mungu ataweza kuachilia si kuweza kuelewa tunaposema wakati wa Mungu kimaandiko ni kitu gani ambacho Mungu anatamani tuweze kukielewa na tuweze kupata maana halisi ambayo Mungu anatamani tuweze kuipata. Nimekuwa nikisikia watu wengi sana, lakini pia wengi tumekuwa tukisema kwamba tunasubiria wakati wa Mungu vitu fulani viweze kutokea kwenye maisha yetu. Tunasubiria wakati wa Mungu, yamkini mtu aweze kuolewa ama kuoa. Subiria wakati wa Mungu kufungua biashara fulani. Subiria wakati wa Mungu kuweza kufanya mambo fulani ama kuweza kupokea vitu fulani kutoka kwa Mungu. Na natamani pia tuweze kujua kwamba lazima tuwe na ufahamu na akili ya kuweza kujua kwamba tunaposema tunasubiria wakati wa Mungu, lazima tuwe tunajua kwamba tunasubiria kitu gani. Maana tumekuwa ni watu ambao tunaenda kwa sababu ya mapokeo ya dini na namna ambavyo tumetengenezwa na akili zetu, kwamba ni watu ambao sio watu wa kujiuliza maswali. Tunakuwa tunafundishwa vitu na tunapokea tu kama mapokeo, lakini hatuna questioning. Na tunapokuwa ni watu wa kujiuliza maswali, questioning ndio inaleta kitu kinaitwa reasoning, na reasoning inaleta kitu kinaitwa revelation. So tunakosa mafunuo kwenye vitu ambavyo Mungu anatamani tuweze kuvielewa, kwa sababu ni watu ambao tunapokea tu vitu pasipokuwa na maswali. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tukisema tunasubiria wakati wa Mungu mambo fulani yaweze kutokea kwenye maisha yetu, wakati wa Mungu vitu fulani viweze kutokea. Na hii pia imeweza kufanya watu wengi wa experience delay ama kuchelewa katika vitu vingi sana kwenye maisha yao, wakiwa na hii notion ya kwamba tunasubiria, they are waiting for God's time. Sasa kwenye series hii ni ya muhimu sana, na kujifunza wakati wa Mungu kiuhalisia, kuweza kupata maana ya wakati wa Mungu ni muhimu sana ili tuweze kuelewa, na it is very important. Tunapoendelea na hii series tutaweza kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu anatamani uweze kukielewa kwenye series hii, na usiache kunifuatilia kwa series zote ambazo Mungu ataweza kutupa kwenye somo hili uweze kuelewa kile ambacho Mungu anatamani ukielewa. It's very important for you to understand. Lakini kwa siku ya leo ninavyojaribu kuweka msingi wa somo hili, natamani tuone katika uhalisia. Unajua, tunaposema kwamba wakati wa Mungu, lazima kwanza tuelewe kwamba tayari tumeshamuhusisha Mungu kwenye wakati. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, God is spirit. Na tunapozungumzia wakati wa Mungu, na tayari tumeshamuhusisha Mungu ama tumesha involve a supernatural entity ama a spiritual entity in terms of time. Maana yake lazima tuelewe kwamba hata ufahamu wa si kuelewa kitu kinaitwa wakati wa Mungu sio ufahamu wa kawaida ama ufahamu wa kibinadamu, lakini ni ufahamu ambao ni wa kiroho, maana tayari tumeshamuhusisha Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo tunaposema wakati wa Mungu, sio kwa habari ya ufahamu wa kibinadamu Utaweza kutupa fasiri halisi ya neno wakati wa Mungu. Maanake tunahitaji ufunuo na tunahitaji ufahamu wa kiroho kuweza kufasiri ili neno kwamba tunaposema wakati wa Mungu, maana halisi ya wakati wa Mungu, na Biblia inapozungumza na tunapoona kwenye maandiko wakati wa Mungu, maana halisi ya wakati wa Mungu ni nini? Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunachanganya sana tunaposema wakati wa Mungu na tunapofananisha wakati wa Mungu na wakati wa kibinadamu ama wakati ambao sisi wanadamu tuna experience, kwa sababu kuna uelewa ambao sisi wanadamu tunao kwenye wakati ni tofauti na uelewa ambao Mungu anao kwenye wakati. Ndio maana tunajikuta tunafasiri wakati kwa uelewa wa kibinadamu na sio kwa uelewa wa kiungu. Na tunaposoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo pale 1 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Mungu akafanya mianga miwili, akafanya jua na mwezi, na akasema jua na mwezi vitakuwa kama dalili mojawapo ya ishara ya majira, siku na miaka. Kwa hiyo mwanadamu anaumbwa katika uwepo wa jua na mwezi kama parameters ambazo zinamsaidia yeye kuweza ku calculate muda ama siku ama saa ama mwezi ama mwaka kupitia mianga hii miwili, jua na mwezi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo si wanadamu tunafasiri muda kutokana na namna ambavyo tunaangalia jua na mwezi. Sasa sio kwamba namna ambavyo tunaangalia jua na mwezi tukapata mwaka, siku na saa ndivyo tunapoangalia kwenye Biblia na maandiko tunaposema wakati wa Mungu ndivyo ilivyo. Hapana, kuna tafsiri ambayo tunabidi tuipate ya kiroho ama tafsiri ya kiungu ya namna tunaposema kwamba wakati wa Mungu, ili tuweze kuelewa kwamba tusije tukachanganya tukafikiria kwamba wakati wa kibinadamu ndio wakati wa Mungu kwa namna ambavyo sisi tunaangalia jua na mwezi. Katika series hii tutaweza kujifunza vitu vingi zaidi na tuta experience very deep revelations. Karibu sana, na kushukuru pia kwa ajili ya dakika zako 7 hizi ambazo umezitoa siku ya leo. Karibu tena kwa habari ya session nyingine ya pili, na Mungu akubariki sana.